Mfanyabiashara anaweza akaangalia taarifa zake za biashara zake kupitia kwenye mitandao yetu, akajua ni kiasi gani anaidai serikali na ni kiasi gani anadaiwa na serikali. Kwa yale malalamiko ambayo wafanyabiashara walikuwa wakiyazungumza wakati mwingine kwamba wapo watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wanatoa makadirio makubwa zaidi kuliko uhalisia, sasa kilio hicho kinakwenda kuondoka, kwa sababu tutakuwa na taarifa nyingi kwenye mfumo za kutosha ambazo zitatuwezesha kumkadiria mfanyabiashara kwa kadiri ya biashara yake jinsi ilivyo, na hata magendo yanakwenda kupungua.
Mfumo wa usimamizi wa kodi za ndani, mfumo ambao kwa sisi tuliofanya kazi muda mrefu tumekuwa tunaulilia siku nyingi, mfumo wa kurahisisha usimamizi, uwasilishaji wa ritani na ulipaji kodi kwa hiari na utakaookoa muda.
Kwa sisi sekta ya utalii kama mnavyofahamu ni sekta kubwa na pana hapa nchini. Mfumo huu sisi tunautegemea kukidhi lile lengo letu na haja yetu ya kupunguza namna jinsi watu wanavyokutana kwa ajili ya mambo haya. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa vinafanyika online, lakini pia itatupunguzia zile tabia chafuchafu za baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya mapato, lakini pia kwa baadhi ya wafanyabiashara. Hata sisi wafanyabiashara wapo ambao si waadilifu, lakini huu mfumo utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa hiyo changamoto. Kwa hiyo tunawapongeza sana TRA, na sisi tuko tayari na tumeandaa mafunzo kwa ajili ya wanachama wetu kesho pale Gran Melia, na tunahimiza makampuni yote na wafanyabiashara kuhudhuria katika mafunzo haya, maana yana tija kubwa sana katika utendaji wetu wa kila siku wa kazi zetu za kibiashara.